Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika dondoo za habari, na dondoo iliyotufikia hivi punde ni kuhusiana na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, kupitia mitandao yake ya kijamii kwa maana ya Instagram, lakini pia kupitia mtandao wa kijamii wa Ligi Kuu ya Instagram imetoa taarifa ambayo kidogo huenda ikashtua hivi baadhi ya mashabiki wa soka na wadau. Na taarifa na naweza nikaisoma kama ilivyoandikwa kwa mujibu wa TFF ni kuwa timu zilizofanya usajili kufikia Julai 20 kwa maana ya leo mwaka 2023 ni kama zifuatazo. Na timu hizo ni Singida Fountain Gate FC ambayo imesajili wachezaji 22, Azam FC wachezaji 7 imesajili, Simba Sports Club wachezaji 24 wamesajiliwa, Young Africans hawajasajili. Hapa kwenye Young Africans hawajasajili imeweza kushtua kidogo baadhi ya mashabiki wa soka nchini, na hiyo ni taarifa iliyoandikwa na TFF kwa maana iliyopostiwa na mitandao ya kijamii wa TFF wenye dhamana kusimamia ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu tunafahamu kuwa mpaka hivi sasa Young Africans imeshafanya sajili kadha wa kadha na watu wote wanafahamu usajili huo ambao Young Africans umefanya msimu huu. Nafahamu Young Africans imemsajili Jonas Mkude, lakini hapo jana usiku wakamtangaza Pacome Zouzoua mchezaji huyu. Lakini pia tunafahamu Young Africans ilimtangaza mchezaji wake namba 6 hivi karibuni, na nadhani kwa wewe mtazamaji na mfuatiliaji mkubwa wa michezo unaweza ukalijua jina la namba 6 hiyo, Skudu ambaye ametangazwa. Lakini pia Young Africans imesajili wachezaji kadha wa kadha katika kipindi hiki cha dirisha la usajili na taarifa za TFF huenda zikashtua watu, lakini yote kwa yote tunafahamu wachezaji ambao wamesajiliwa na Young Africans Sports Club katika kipindi hiki cha usajili wa dirisha hili. Lakini kama unaweza kufuatilia tu Young Africans pia ilimtangaza Maxi Nzengeli akiwa kama mchezaji wao mpya. Nzengeli huyu na benchi la ufundi wachezaji kadha wa kadha wakiwa wakitangazwa kutoka ndani ya Young Africans. Attohoula Yakus Attohoula na wengine wengi. Lakini taarifa ya kusema kwamba Young Africans hawajasajili huenda ikashtua watu, lakini huenda pia ikawa wachezaji waliosajiliwa na Young Africans pengine hawajaingizwa kwenye mfumo wa usajili wa shirikisho la mpira wa miguu TFF. Huenda ikawa hiyo pia ikawa ni sababu, lakini tunafahamu kwamba wachezaji wapo waliosajiliwa na TFF imesema Young Africans hawajasajili. Una lipi la kusema wewe mdau wa soka? Tupia komenti yako hapo chini. Jina langu ni Hamza Fumo, Instagram napatikana kama Fumo255.